Wadada bwana, shida yao ndo inakuwaga hapo. Sema watu wengi wamefurahi na kwa mashabiki wengi sana ambao walikuwa wanalishuhudia bifu ambalo limeishi zaidi hata ya miaka 4 mpaka 5. Usichokielewa ni kwamba watu hawa wamekuwa hawaliweki bifu lao kwenye mitandao, yani bifu lao linakuwa ni la chini, yani kama wakikutana kwenye baadhi ya makumbi yao ya starehe, wakikutana pia katika sehemu fulani kama ni za photo studio na maeneo kadha wa kadha, watu hawa wamekuwa hawaongei, na mpaka leo hii ni kitu ambacho nimejaribu kufuatilia kadiri ya uwezo wangu, lakini nimeshindwa kujua chanzo cha bifu kati ya Fahyma na Luludiva. Nilitamani niweze kuelewa, nilitamani sana nijue kwamba shida ilikuwa ni nini, au ilikuwa ni bwana mkubwa Rayvanny alikuwa anataka chambi chambi kwa mtoto Luludiva, na isije kando kile kipindi cha X na andazi unachagua andazi, basi isije ndio ikawa kwenye kipindi kama hicho, kwa sababu tunafahamu tunaelewa kabisa kwamba kulikuwa na kiukaribu fulani kati ya Rayvanny na Luludiva. Kwa isije kama mchongo ulikuwa ni hapo kwamba kwa Fahyma akalichukulia serious kwamba isije kama bwana mkubwa anataka kupiga za chini chini, na mtu ambaye kasababisha mpaka muda huu kwamba hakuna ugomvi tena na hakuna sakata lolote ambalo limeweza kusikika na hakuna hata issue inayoendelea kwamba labda hata akikutana sehemu hawazungumzi. Huyu ni Madam Wema Sepetu. Wema Sepetu tunachopenda ni kwamba ana link na kila mtu, ana link na Fahyma, anaongea naye fresh, lakini pia ana link pia na Luludiva. Kwa hiyo ana uwezo wa kuongea na Luludiva na kumwelekeza kama mdogo wake, na alikuwa na uwezo pia wa kumwelezea Fahyma, yani kwamba wewe ni mdogo wangu, fanya hiki na hiki na hiki na hiki, hakuna hiki na hiki. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi sana kwa Fahyma na Luludiva kuweza kukaa na ku set up things na mambo yamekuwa uhakika shedede shedede. Tukutane kwenye comment kama kawaida, nisikuchoshe wala usinichoshe wewe. Hatuboi Media for life.